Tukiachana na hayo, kwingineko ni kwamba baada ya miaka 3 mto wa Nairobi utakuwa unavulika samaki. Usemi wa Rais William Ruto kwa ahadi nyingine aliyoitoa tena kuhusu mto huo Nairobi. Lakini iwapo mto huo utavulika samaki au la, hilo si hoja. Hoja ni je, iweje serikali baada ya serikali kutenga fedha kwa ajili ya usafishaji wa mto huu Nairobi? Brian Mushiri anaangalia safari hii ndefu iliyojawa na milima na mabonde ya kusafisha mto Nairobi.
Kijana Morara Kebaso amekuwa akizunguka nchini akiangalia miradi ambayo inazinduliwa. Mabilioni ya fedha yanatumika ila mpango unasalia kutotendeka. Pengine hana ufahamu wa mradi wa mto Nairobi. Rais amezindua usafishaji wake mara mbili akiwa rais. Katika hafla hiyo, rais alitangaza kwamba kutakuwa na kazi kwa vijana 12,000. Katika hafla hiyo, Gavana Sakaja alidokeza kwamba mpango huo utahitaji shilingi bilioni 6, naye rais akatangaza kwamba Benki Kuu ya Maendeleo ya Afrika almaarufu ADB ilikuwa imetoa shilingi bilioni 22. Leo rais amezindua tena mpango huo ambao unajumuisha ukarabati wa bonde la vyanzo vya mito na ujenzi wa nyumba za bei nafuu kwa familia zinazoishi kando ya kingo za mito. Pia ameanzisha mpango wa Climate Works Mtaani, mpango wa kitaifa wa kukabiliana na masaibu ya tabia nchi na hali ya hewa pamoja na hali ya maisha, ambao utashirikisha vijana 200,000 katika juhudi za kudumisha mazingira. Na sio mara ya kwanza kwa serikali ya Kenya kuzindua mpango wa kusafisha mto Nairobi. Serikali baada ya serikali zikijaribu kusafisha bila mafanikio. Unamkumbuka waziri wa mazingira wa zamani John Michuki akisema kwamba angependa kuyanywa maji ya mto Nairobi siku moja?
A nation that ignores its environment has no future. We cannot be that nation.
Mpango huo huo ulizinduliwa mwaka 1999 na kulikuwa na jaribio lingine kati ya mwaka 2001 na 2003. Nao mwaka wa 2007 ukarabati wa kipande cha kilomita 2.5 kutoka mzunguko wa Museum Hill hadi daraja ya Racecourse Road uligharamia wastani wa shilingi milioni 150. Mwaka 2009 aliyekuwa waziri wa mazingira John Michuki alisafisha na kufufua mto huo ambao ulikuwa umezama taka. Hata hivyo, miaka kadhaa baada ya Michuki kufariki, mto huo ukachafuka tena. Rais Uhuru Kenyatta na serikali yake pia walitenga shilingi milioni 800 katika mpango wa kusafisha mto Nairobi, lakini wapi? Disemba mwaka 2022, Rais Ruto aliunda tume ya mto Nairobi inayoongozwa na aliyekuwa gavana wa Kiambu Ferdinand Waititu, lakini jukumu lake katika juhudi za kusafisha bado hazijatambulika. Mpango wa kutenga mamilioni ya pesa inaonekana kuendelea na serikali ya Kenya Kwanza. Brian Mushiri, NTV, Nairobi.